Morning, my good fans. Good morning, good evening, good afternoon. Habari za jioni, habari za mchana, habari za asubuhi. Uchiew nade? I hope mko salama. Na wengine wananiambia, wengine nasikia wananiambia ati mimi ni mdomo tu ndio naongea. Wewe umejua venye niling'ang'ana mahali niko jana? Hauko na mimi, wewe naongea ile kitu nilipitia jana. Tuseme KDFs wa Kenya, nchi ya Uganda wameamua kuja wasaidie KDF wa Kenya kupiga Al-Shabaab. Sasa unataka wa Uganda ndio watangulie, wa Kenya kuje baadaye? Umeona hiyo kitu haiwezekani. I'm trying to say, hata Riaga jana alikasirika. Sasa unataka kuniambia Riaga pia alikuwa anapiga mdomo? Omera bwana mwenye anasema anapiga mdomo, you need to go for medical checkup. You need to go for medical checkup and you need to go to Port Reitz upimwe akili. Juu hujui wangapi alinipigia simu jana kutrack Dangulo, kutrack wakina Steve wako wapi na Dangulo mwenyewe kuna simu ya Dangulo hujui. Na usidhani kutrack mtu, kuamua kutrack mtu ni bangi tu. Unadhani ni rahisi? Uliza Dave atakwambia how to track someone is not easy the way you people think. Who told you that I didn't track that phone? And who told you? Who told you that I didn't track it? Wakati nilitrack, unajua nilikuwa naonyesha iko wapi? Vile vile Mama Malindi alifanyia Steve. Sim inaonyesha five location, mtu ako five location. Wewe utaenda wapi? Na hizi places lazima uende na gari. Mtu ako Malindi lakini location yake inaonyesha yuko mbali sana. Ukienda huko unapata hayuko huko. Sasa wewe umeona bwana, my friend, mwenye angetusaidia jana ni Steve, angetutumia location hiyo ingetusaidia, na hiyo ingetusaidia without compliment, without any struggle. Kama kutrack mtu peke yake, mtu alikuwa anataka pesa mingi kwa kina Riaga. Riaga, don't dare sending someone money, utarambwa bure. Mimi niko hapa Malindi, don't dare sending someone money. Don't dare. Kama bado mko Malindi, najua tutapatana na tutafanya hii kazi pamoja. I will call you, then tuungane, tutafute. Mimi tukishapata tu huyo mama hivi, basi is either okoke ama uliwe. Mambo ni mawili. So mwenye nasema sijui, oh, mi napiga tu midomo, sisaidii. Nani amekwambia ni sisaidii? Who told you? Did someone told you that Steve alishika simu hadi tumekataa kumsaidia? Did someone told you that? You know, sending location is very, very easy than even tracking. Tracking need a lot of things, data. Anajua wengine sasa sasa huyu data talk watch hapa ndio tuna, umeona my friend, sio hiyo. So you need to be very mature while you are talking. You need to give your advice. Kusema napiga mdomo sio advice unapea. Hiyo hainisaidii. Unasema napiga mdomo na wewe kazi yako ni kuandika message na kuna kitu unasaidia. Wakati umeandika napiga mdomo, wewe kazi yako ni nini? Kuandika tu message, but husaidii. So we need people to stand up and we need to come up with a solution for helping this guy Dangulo. Dangulo sasa anawekwa hivyo juu unajua Dangulo ndio yake na nguvu. Dangulo is very, sasa amewekewa nguvu za shetani. Mama Walindi ametafuta mwanaume mwingine. Sasa hawa watu Dangulo, Mama Walindi anataka Dangulo aungane na hawa. Manake Dangulo ndiye amejua mahali watoto wa Mama Lindi yako. Sasa Steve pia is talking rude to this woman, anaongea kijeuri na huyu mama. Sasa vitu zimechanganyikiwa hapa. Unajua huyu mama kifo, ajali kifo yeye, manake wale wameua ni wengi sana. Ukishaona mwenye anakunywa damu ya mtu, alafu you threaten her ati tutaua watoto wako.
Mara bwana. Wewe unaweza ambia mwizi nitakuja kukuibia. Sasa kuibia kwanza before muibie. Unaambia a serial killer ati nitaua watoto wako. Serial killer anaua hata mama yake. Sasa instead ukisema utaua hadi utaua watoto wake. Si yeye hata Dangulo anaweza Dangulo uzuri muda zikuwa kifo yake. Dangulo is very powerful. Haizi uliwa ovyo ovyo, mimi najua. But don't threaten someone unamwambia ati I'm going to kill your children. Na ujue huyo mama peke yake hata hizo alafu the word mzigo, wachani hii this term for mzigo. Hii term ya mzigo, wacha kuita binadamu mzigo. Ati tuko na mzigo wako tisa. Call a human being a human being. Human being is a human being. Human being sio mzigo. Human being sio mzigo. Mzigo ni makaa, mzigo ni zile inabebwa na lori kupelekwa Uganda. Mzigo ni yani food ndio mzigo. So I'm just requesting Steve, hii kazi uwezi peke yako. Hata ukuwe na huyo vijana huyo uwezi. Manake mungekuwa mnaweza Redman mngeua zile siku mlikuwa na yeye pale, mlimshika pale, mlimfungia pale ndani. Hiyo ndio siku mungemuua. Lakini iliwashinda kutokea hapo hadi Mama Malindi akakuja akafanya mambo zake na huyu jamaa. Sasa jamaa anasumbua nyinyi sana. Tena ameweka Dangulo hivyo. Huyu mama kazi yake ni me, I know what she's thinking. Namsoma akili yake kabisa. Let me repeat for you this what man is want. Huyu mama ameona Redman hawezi peke yake. Unaelewa? Manake aligeuza Redman like that first ila kuja pambane Dangulo. Na amepata bado hawezi Dangulo. So huyu mama akaangalia, akaangalia, na what can I do? What can I do here? Na sijui alipata Dangulo aje. I still don't know how he kidnapped Dangulo. Bado sijui. So akaangalia akasema for me to get my children, because manake hata Dangulo ameweka vile ili Steve aone kama Steve anaweza kubali leta watoto. Na Steve, if you dare bringing those children, huyu mama atakuua, ataua Dangulo na ataenda auwe Masai mdogo. Don't dare doing that. Manake amejua yeye akishapata watoto wake na awache Dangulo na Steve na hao watu wake, atajua bado watafuatiliwa. So huwa watoto usipeleke. Hao watoto hawatapata. Huyu mama atakufa. Mkueni tu mpole, atakufa. Yeye lazima akufe. Underline the word she must die. In Jesus name, she must. Si kwa ubaya, huyu mama lazima akufe. Redman pia amelala na yule mama ambaye aliuziwa mtoto. Sasa anasema amesikia vizuri. Redman anasema amesikia vizuri. Yeye ni kila mtu ameona ni chakula tu. Kama kila mtu akiona ni chakula. So let's now reason hapa, we don't have to blame each other. Fred, Steve, kuwa alert. We don't want a scenario ukipigiwa na Mama Malindi unashika na ukipigiwa na watu wengine ushiki. Hiyo that's bad habit. Bad habit. Do you think Riaga anaweza shindwa na Mama Malindi surely? Hata ukiangalia Riaga anaweza shindwa na Mama Malindi. Riaga anaua huyo mama within 0 minute. Na mwenye aliandika sijui sisi we believe in God. Kwani Riaga believe in who? Riaga is more powerful even all pastors in this Kenya. Riaga is powerful. Ile ni kitu ambayo ako nayo kwa nini yake, kwa spirit yake. Tena Riaga is being controlled by Babu Onyango. Nyinyi hiyo uoni, unasema tu Riaga sijui Riaga, you believe yourself. Mimi hata kama mnasema Mama Malindi kuna simu Dangulo, I still disagree. Because uploading video you must use the same phone ama you can log into another phone. So I wonder why how these people are uploading these things and yet someone is saying Dangulo Mama Malindi yako na hiyo simu. We need to check on that. You know, we need to check on that and we need to work on that. But I'm sure you hii wiki na hii wiki tunaendelea hii, huyu Mama Malindi atajipata mahali pagumu kabisa. Hii wiki atajipata mahali pagumu. I'm telling you the reality.
Hii wiki hii huyu mama atajipata mahali pabaya sana. Hakuna haja nikudanganye, na it will happen. Lakini mwenye ananiambia ni track huyu, track huyu, hata nikitrack huyu na huyu Fred na huyu Steve ashiki simu, sasa nijipeleke. Nijipeleke, mimi nimekuja, nataka kukusaidia. Mimi nimekuja, hajatuma location, umemtrack tu. Umeenda kuona we need to style up and I'm very sure Dangulo atapatikana. Dangulo ukipatikana, enda utulie mama, baba, enda utulie baba, enda utulie, enda utulie baba. Upatikana utapatikana na utakuwa sawa. Hiyo ndio maombi langu and everything itakuwa sawa. Thank you fans. Wale walinipigia wakanipea nini, wakasema ni wanifanye hivi na hivi. Mungu akubariki kwa sababu you care about Dangulo. And wale ukijua uko kwa timu Dangulo hapo na uko na nia yako, my friend, utajipata mahali pabaya. Otherwise, continue subscribing this YouTube channel. That's the only way you can support us. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation.